Habarini za leo wanafunzi, natumai wote tu wazima, tukiwa tunaendelea kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huu hatari kabisa wa corona. Basi karibu tena katika somo letu la leo, somo ambalo linahusu kueleza vitu vilivyo katika mazingira katika umoja na wingi. Hii ni mada ndogo ambayo ni mada ndogo katika mfululizo wa mada kuu ya matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Tulio wengi natumai mnanifahamu vizuri kabisa. Naitwa Mwalimu Steven Samuel. Kama tulivyo ona tokea mwanzo wa vipindi vilivyopita kuwa tulipoanza kuiona mada ya matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali, basi leo tunaendelea kuangalia vitu vilivyo katika mazingira yetu kwa kuangalia katika umoja na wingi. Kutaja vitu vilivyo karibu. Kwanza tuone, tujaribu kutaja vitu vilivyo karibu. Ukijaribu kuangalia katika mazingira uliopo hapo, unaweza kuangalia kulia na kushoto, mbele, nyuma, basi ukaona ni nini ambacho kimekuzunguka. Basi hebu jaribu kuendelea kuvitaja. Ya, vizuri. Basi tuna mara nyingi tunapokuwa tunataja huwa tunatumia maneno mbalimbali kama huu, hivi, hii, hiki, haya, huyu. Ni baadhi ya maneno ambayo tunayatumia au misamiati ambayo tunaitumia katika kuweza kutaja vitu ambavyo viko karibu yetu. Tuone pia misamiati ambayo ni miongoni mwa vitu tu ambavyo ni majina ya vitu ambavyo tunakuwa navyo vinatuzunguka hususan katika mazingira ya darasani. Na hapo ulipo uko nyumbani lakini uko kwenye darasa. Basi chukua tu kwamba hapo uko darasani. Miongoni mwa misamiati ambayo inatumika zaidi zaidi katika darasa ni kama ifuatayo: meza, viti, dawati, darasa, ubao, kitabu na daftari na mengine mengi ambayo hatujataja. Viko vingi ndani ya darasa. Hivi ni vichache tu ambavyo tumetaja kama mfano. Tuone sasa mfano au mifano ambayo inataja vitu ambavyo viko karibu yetu. Mfano wa kwanza unasema hii ni meza. Hii ni meza. Kwa hiyo kumbe inaonyesha kwamba meza unayoitaja ni meza ambayo iko karibu na wewe hapo ulipo. Ndio maana tunasema hii ni meza. Vile vile mfano wa pili unasema hivi ni vitabu. Hivi ni vitabu. Kwa maana kwamba unataja idadi ya vitabu ambavyo ni zaidi ya kimoja, lakini vikiwa katika hali ya ukaribu zaidi, vikiwa katika hali ya ukaribu na eneo ulilokuwepo. Vile vile mfano wetu wa tatu unasema hili ni sanduku. Hili ni sanduku. Kumbe unataja sanduku kwa kulionyesha kwa maana kwamba liko katika mazingira ya karibu zaidi, liko katika mazingira ambayo uko hapo hapo ulipo. Mfano mwingine, mfano wetu wa nne unasema haya ni madawati. Haya ni madawati. Kumbe vile vile unajaribu kutaja madawati kwa kuyataja yakiwa katika mazingira ya ukaribu zaidi. Vile vile mfano wa tano unasema huu ni ubao. Huu ni ubao. Kumbe unajaribu kutaja ubao pengine ukimwonyesha mtu ambaye au mwanafunzi mwenzako aliye karibu na wewe, na wewe ukionyesha ubao ukiwa uko katika mazingira ya karibu na hapo ulipo. Mfano wa sita unasema huyu ni mtoto. Huyu ni mtoto. Pengine inawezekana unamwonyeshea mwenzako kwamba huyu ni mtoto, kwamba mwanafunzi mwenzako Lakini pia bado yuko katika umri wa utoto, au katika mazingira nyumbani kwamba huyo unayemwonyesha ni mtoto akiwa katika ukaribu zaidi na pale ulipo. Basi baada ya kuona mifano mbalimbali na msamiati ambao kwa namna moja au nyingine tunautumia zaidi katika kuonyesha mazingira ya ukaribu, basi tutakwenda kufanya zoezi. Zoezi la kwanza ambalo nasema jaza nafasi zilizo wazi kwa kutumia maneno haya: hii, hiki, hivi, huu, hili. Kwa hiyo dash dash ni kitabu. Hilo ni swali la kwanza. Kwa hiyo utachagua pale ni jibu lipi ambalo ni sahihi linalotakiwa kuwekwa hapo. Swali la pili linasema dash dash ni sanduku. Kwa hiyo vivyo hivyo utachagua hapo jibu ambalo ni sahihi. La tatu nasema dash dash ni kabati. Basi utaangalia jibu ambalo ni sahihi pia utaweka hapo. Swali la nne linasema dash dash ni ubao. Vivyo hivyo utachagua jibu hapo. Swali la tano linasema dash dash ni mlango. Vivyo hivyo utachagua pale jibu ambalo ni sahihi. Na swali la sita linasema dash dash ni kitabu. Vivyo hivyo utachagua pale katika hiyo orodha ya majibu ambayo umepewa pale. Vile vile tuna zoezi la pili. Zoezi la pili hili ni zoezi ambalo bado linarejelea katika mada yetu. Linahitaji ujaze nafasi zilizo wazi na kisha usome kwa sauti. Utajaza nafasi zilizo wazi alafu kisha usome kwa sauti wewe mwenyewe. Kila sentensi utakayokuwa umejaza, baada ya kujaza unasoma kwa sauti. Lakini utaongozwa na picha ambazo zinaonekana hapo. Hizo picha utaangalia kwamba ziko katika namna gani, kwamba ziko katika wingi au moja. Basi wewe utajaza kulingana na picha ambazo zinaonekana hapo kwamba hivyo ni nini. Basi ya kwanza sema huu ni dash dash. Kwa hiyo utaangalia picha pale utajaza. Ya pili nasema hii ni dash dash. Vivyo hivyo utaangalia picha ambayo inaonekana hapo utajaza. Tatu, kuna picha hapo alafu nasema hiki ni dash dash. Kwa hiyo kulingana na picha unayoiona basi utajaza pale kwamba hicho ni nini. Ya nne nasema kuna picha hapo alafu nasema hivi ni dash dash. Kwa hiyo kulingana na picha ambayo inaonekana pale basi utajaza kwamba kile ni nini ambacho kinaonekana pale. Na ya tano pia kuna picha pale inaonekana, basi inasema hii ni dash dash. Utajaza pia kulingana na picha ambayo unaiona hapo. Na ya sita pia kuna picha ambayo inaonekana, alafu swali linasema hizi ni dash dash. Hivyo basi utajaza kulingana na picha pia ambayo inaonekana. Asante sana kwa kunisikiliza, na imani.